Msanii Roma ameonyeshwa kusikitishwa sana na hali ambayo imejitokeza siku za hivi karibuni, kijana aliyefahamika kwa jina la Enock kupigwa mpaka hadi kuuawa huko mkoani Geita, na tuliona namna gani ambavyo mitandaoni watu wengi sana walitoa reaction zao kwa maana kuonesha kusikitishwa na vitu vingine kaa hivyo. Roma amezungumza mambo mengi sana ambapo baadaye nitakuwekea hiyo clip uisikilize na wewe, akisema kwamba mambo haya yamekuwa yakitokea hata kwenye vitu vingine, na hata akasema akawataka kwamba vile ambavyo ameguswa na namna ambavyo kijana huyo ameumizwa na akauawa, basi wa react hivyo hivyo hata kwenye mambo mengine ambayo watu wamekuwa wakionewa, na akatolea mifano baadhi ya mambo ambayo ameyasimulia hapa katika hii story ambayo nakuwekea hapa. Hebu isikilize afu niambie pia na wewe una maoni gani katika hili. Unadhani pia Watanzania wamekuwa na kubagua ama kuchukua jambo fulani ama kuchukulia kitu fulani kwa ukubwa na kitu kingine pia kukichukulia katika udogo? Hebu niambie katika hili ambalo Roma amekizungumza, niambie pia una maoni gani katika hili. Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Victor Madaha. Asante.
Umeona watu wengi wameguswa au wameonyesha kuguswa na hili tukio ambalo limemtokea huyu kijana homeboy kutoka Geita. Anaitwa Enock bila shaka. May his soul rest in peace, na pole sana kwa familia yake. Inaumiza sana, inaumiza mno. Wameguswa watu wengi sana, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wanasiasa na wanaharakati, watu maarufu, wasanii, wanamuziki. Makundi na taasisi mbalimbali zimeonyesha kuguswa na hili tukio. Inaumiza sana. Matukio kama haya nchini kwetu yako sana na huja kwa namna tofauti tofauti. Yapo baadhi tunafanikiwa kuyaona, kuna mengine yanaishia juu kwa juu, hatuwezi kuyashuhudia. Na huja kwa namna tofauti, yanaweza asifanane mazingira, yanaweza akatofautiana sababu na vyanzo vyake, lakini matukio yote haya yanakuja kuingia katika kitu hiki kimoja, haki. Sasa unapolitaja tu neno haki, hauwezi kukwepa kunyoshea kidole vyombo, idara na taasisi zote zinazohusika na utoaji na usimamiaji wa hichi kitu kinachoitwa haki. Na hapo ndipo Gavo sasa inapoingia pamoja na hizo institutions zake, department zake zote zinazohusika na utoaji wa haki. Na hicho ndio kitu ambacho nataka kujaribu kukiaddress kwa uelewa wangu. Mimi binafsi natamani sana na naomba watu hawa wengi walioguswa na hili tukio la Enock, kwa wingi wao huo huo wangeguswa na wangeonyesha kuguswa na matukio mengine mengi yanayotokeaga na yanayoendelea kutokea mpaka sasa yanayofanana na hili, kwa sababu yote yanaongelea haki, hata kama yanakuja katika njia tofauti, ya kisiasa, ya kidini, ya kikabila, ya uwizi kama hili, ya mahusiano, ndoa na mengineo tofauti tofauti. Ninachojaribu kuaddress hapa ni kwamba natamani sisi kama jamii tuwe na utamaduni wa kukemea na kupinga pale ambapo tunaona hapa haki haijatendeka, pasi kuchagua kwamba hili limetokana na ukabila, hili limetokana na siasa, hili limetokana na mahusiano. Tuwe na utamaduni huo, kwa sababu hivi vitu vinaenda kama chain, vinaenda vikizaliana. Malcolm X, is it Malcolm X au Martin Luther King alisema kitu kama, alisema injustice anywhere is a threat to justice everywhere, kitu kama hicho. Inapotokea ukosefu wa haki mahali popote, inaenda kuathiri mfumo mzima wa haki. Yaani kunapokuwa na unfairness, sawa, mahali popote pale, inaenda kuaffect mfumo mzima wa haki. Ndio maana nikasema ni kama chain, yani ukiona eneo fulani, kundi fulani ama watu fulani ama mtu fulani hajatendewa haki, ukachukulia tu kawaida kwamba okay, maybe wana deserve kwa sababu ni Wasambaa, ni Wachaga, ni Wapare, kwamba wana deserve au ni wanaharakati, acha liwakute. Tunachukulia poa hiyo kwa sababu ni kikundi fulani, pasipo kujua kwamba baada ya muda inakuja kusambaa, inakuwa everywhere, mwisho siku inaharibu kabisa huo mfumo mzima. Kwa mfano, kuna yule binti alifanyia kitendo cha kikatili sana Domtown, Dodoma, alibakwa na vijana wanne watano, sikumbuki vizuri. Ni kitendo kibaya sana mno. Yes, jamii ili react Big time. Matamanio yangu mimi, the same reaction tuichukue kama ndio utamaduni wetu. The reaction kwa ile binti, of course yes, wengine ni wazazi, tuna mabinti watakuja watakuwa, so tuna feel ile, tunavaa viatu vyake, lakini tuna dada zetu, tuna wadogo zetu wa kike. Anyway, ni binti amefanywa vile na ni binadamu mwenzetu, hakikuwa kitendo kizuri, so jamii ili react. Sasa natamani tuichukue ile kama utamaduni, ili nije kuiona ile siku Lissu yuko mahakamani, yule dada wa Chadema pigwa akadhalilishwa, the way jamii ilivyo react, tukiufanya ule ni utamaduni, tuta react na huku pia, kwa sababu yule dada wa mahakamani hajatendewa haki na yule mdogo wetu kule Dodoma pia hakutendewa haki. So tukiwa tuna huu utamaduni wa kureact pale ambapo tunaona haki haijatendeka, moja. Mbili, mbali na kureact, usionyeshe kuunga mkono kwa namna yoyote ile ama kufanya endorsement kwa whoever ambaye anahusika na hivyo vyombo, idara na taasisi ambazo either zinahusika na kusimamia ama kutoa hizo haki. I think hilo ndo linakuwa kosa kubwa sana kama binadamu, kama jamii, kama taifa tunalifanya, kwa sababu unavyoonyesha kumuunga mkono ni unampa endorsement. Unavyompa endorsement unahalalisha kile alichokifanya, so anakuwa hajifunzi, anaona okay, nilichokifanya ni wow, was perfect, so anaendelea kukifanya. Kwa mfano, yani wewe umeonyesha kuguswa na tukio la marehemu Enoch, well and good, hata sisi tumeguswa. Huo ndo Uislamu, huo ndo Ukristo, huo ndo Usabato, huo ndo whatever. Lakini baada ya kuguswa na lile tukio, tunatakiwa tuende kwenye solution kwamba hatutaki kumuona Enoch mwingine likimkuta lile na wengine wanaofanana na matukio kama hayo. Unaendaje kwenye solution? Kwamba whoever anayehusika na lile swala la Enoch, direct ama indirect, tusimuonyeshe kama hatujaguswa, tusimuonyeshe kama tuko comfortable na kilichotokea. Ni mbaya na ni dhambi moja kubwa sana, kwa sababu yeye yupo kwenye position ambayo either anatakiwa awawajibishe waliotenda ama yeye ndo anatakiwa awajibike kwa hicho kilichotokea. Why? Kwa sababu yuko kwenye hizo taasisi, idara ama chombo ambacho kinasimamia na kutoa haki ya tukio lililotokea. So kuendelea kuwa support, kuwapigia makofi, kuwashangilia ni dhambi moja kubwa. Badala ya kutenda hivyo, inapaswa tuonyeshe kwamba pamoja na yote hiki kilichotokea sio sahihi, hichi kinagusa utu wa binadamu mwenzetu. Haijalishi ni Mpare, Mchaga, Manyema, Mzaramo, haijalishi ni Mchadema, mtu wa Ubwabwa, ACT, MCCM, NCCR Mageuzi, TLP, Kafo, bila kuangalia itikadi ya chochote kwamba hapana, kilichotokea kwa huyu sio sawa. Tukiwafanyia hivyo hawa watu walioko kwenye hizi taasisi, wanao either ni viongozi ama wanahusika kwa namna moja ama nyingine, it's a wake up call. Tukiwa wengi alafu tuna influence. Nitajikita sana kwa wasanii na watu maarufu kwa sababu wana followers, wanafuatiliwa na watu wengi, wana influence na wana njia rahisi ya kufikisha ujumbe. Of course na watu wengine, kila mtu ana jukumu lake katika fields tofauti tofauti. Lakini tukionyesha kwamba at least onyesha tu ufurahishwi na hichi kitu kwa nguvu yenu au kwa nguvu yetu. Kuna mijitu najua misanii mikubwa ina influence. Kuna muda yanatokea matukio new home, natamani kuwaona yani wanaonyesha ile kwamba I don't know, yani I know anaguswa, si ndio? Najua anaguswa, yani sitaki kuamini kama eti unasikia fulani amefariki hata kama umjui, lakini unaona mitandaoni ABCD anazofanya afu unasikia amemkuta kumkuta. Siamini kama unapiga makofi. Na hisi inakugusa. Onyesha kama ambavyo utaguswa na haya matukio mengine. Onyesha yani basi umeshindwa kabisa posti hata uwajeusi. Kuna namna inaenda kumfariji mtoto wa yule baba ambaye pengine haonekani nyumbani mwaka wa tatu, inaenda kumfariji mama, inaenda kumfariji dada ambao pengine ni fans wako kwa hiyo field unaoifanya. Unaweza ukaona uwapotezi kila siku una gain new fans, new fans, unajiona popular nini na nini, but hubiri injili ya Mungu, tenda kazi ya Mungu, hiyo Muslim, Christian, wherever, tenda kazi ya Mungu. Acha kuendelea kuwa endorse, kuwa support, kuwashangilia, kuwapigia makofi wanapokuwa majukwani na maeneo mengineyo, hasa yanapotokea matukio kama haya.
Sawa, hatukukatazi. Tuseme pengine wewe kwako kipaumbele ni kujengewa barabara, ila nikwambie tu, hakuna kilomita za lami zinazozidi thamani ya uhai wa mtu. Uhai wa mtu should be your number one first priority. Labda binadamu tunatofautiana, kwa sababu hicho ambacho unakifanya na hiki ambacho umekiongea jana kwenye tukio la marehemu Enock ni vitu viwili tofauti. Yaani miguu yako inaenda hivi, huu unaenda Bamaga, huu unaenda Shekilango, sijui hata itakutana saa ngapi. Kwa unachokifanya na hili tukio ambalo umetoka kulia jana, unamwonea huruma. I've seen the post na comments nyingi za watu maarufu wanaonyesha kuguswa na nini na nini. Well and good, vizuri, na ndio binadamu unatakiwa uwe hivyo. Lakini matukio kama haya Enock yataendelea kuwa mengi kila siku na yatakuja katika njia na nyanja tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho ambacho unakifanya hayawezi kustop. Unakuta mwanamuziki, msanii ameonyesha kuguswa na kulia kwenye tukio la Enock. Sasa twende kwenye solution. Hatuwezi kupata solution kwa sababu mwanamuziki ule ule few days later ataandika wimbo either wa kampeni au wa nini, mashairi yake atasema hivi: nchi yetu ni kisiwa cha amani, tuna amani sana, upendo na utulivu, mshikamano, viongozi jasiri na shupavu, utawala wa haki, tuna jeshi la polisi bora linatenda haki, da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  nyingi. Hupati message ambayo inaenda kuwa tabasamu kwa hawa wahanga ambao ndo fans wetu. Well, kwa mashairi na meseji hizo, watawala na viongozi na wale waliostahili kuwajibika kwenye mambo mengi yanayotokea watakushangilia, watakupigia makofi. Ila meseji yako inaenda kuwa msumari wa moto kwenye kidonda cha hawa wahanga ambao ndo nadhani tulitakiwa tuwazingatie na kuwapa vipaumbele sana. Unaweza usielewe, na sitaki kusema paka ya kukute. Unajua walio wengi wanavaa viatu vya viongozi, kwa hiyo wanatenda yale ambayo yanawapa tabasamu na kuwafurahisha viongozi na watawala. Wengi hawavai viatu vya wahanga ambao ni wananchi wa kawaida. Natamani tuvae viatu vyao, kuna feeling tofauti unaweza ukaipata. Mfano, hebu msikilize mke wa Mdude.
Amekosea nini kaka? Amekosea nini polisi? Amekosea nini? Amekosea nini? Kwani mtumwe mkubali? Kwani msikatae? Kwani msikatae? Kwani msiseme hatujui chochote kuhusu yule? Basi mngemchukua, msingempiga, mngempeleka mahakamani, angejitetea kama anakosa. Kwa nini mumfanyie hivi?
We, haikuumizi? Haikuumizi we kama mwanamke? Haikuumizi we kama msichana? Hujaribu kuvaa viatu vyake, labda wewe ndo huyo mke wa mchizi, una mtoto mgongoni na mume ndo ametoweka katika uso wa dunia kwa muda kama huu mpaka sasa, na haupati mrejesho wote kutoka katika vyombo vinavyohusika na usalama wa raia na mali zake. Mwangalie mtu kama Soka, anakaribia mwaka sasa haonekani, na tuna mifano ya watu kama yeye ambao walipotea miaka kadhaa nyuma, tukaamini watarudi, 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 na mpaka sasa tunaongea miaka 5 6 hawajarudi. Haikuumizi wanaohusika na usalama wa raia na mali zake wanapotoa majibu yanakuridhisha? Kama hayakuridhishi, kwa nini unaendelea kufanya endorsement, unawasupport, unawapigia makofi, unawashangilia? Hauoni kwa kufanya hivyo hawezi kujifunza chochote na wataona wako sahihi?